Magoti vidole, kichwa mabega, magoti vidole, kichwa mabega, magoti vidole, mwili mzima kwa Yesu. Kichwa mabega, magoti vidole, kichwa mabega, magoti vidole, kichwa mabega, magoti vidole, mwili mzima kwa Yesu. Kichwa mabega, magoti vidole, kichwa mabega, magoti vidole, kichwa mabega, magoti vidole, mwili mzima kwa Yesu. Kichwa mabega, magoti vidole, kichwa mabega, magoti vidole, kichwa mabega, magoti vidole, mwili mzima kwa Yesu. Kichwa mabega, magoti vidole, kichwa mabega, magoti vidole, kichwa mabega, magoti vidole, mwili mzima kwa Yesu. Kichwa mabega, magoti vidole, kichwa mabega, magoti vidole, kichwa mabega, magoti vidole, mwili mzima kwa Yesu.
Ukiwa tena utupu, lakini roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji. Mungu akayagawa maji, akaweka nuru kwanza, ndipo ilikuwa siku ya kwanza. Angalia Mungu anavyoiweka nuru duniani.
Aliwe anga,
Mungu akaiweka nuru. Siku ya pili Mungu akayatenga maji, akayafungia ya juu na ya chini, na hatimaye Mungu akasema naliwe anga. Mungu anasema sasa naliwe anga.
aliwe anga,
Mungu akaamua kuyakusanya maji yaliyokuwa yametapakaa usoni mwa dunia, akayaweka sehemu moja, na hatimaye pakavu pakatokea. Siku hiyo Mungu akasema maneno haya baada ya kuyakusanya maji, akasema na miche ya kondeni itokee, watu wa asili. Mungu akakusanya maji. Mungu akasemaje?
nawe moto wa asili,
Baada ya hapo, siku ya nne Mungu akaamua kuumba mianga mikubwa mitatu, akaanza kuiweka mahala pake. Mungu anaweka mianga,
naliwe jua,
mwanga wa pili,
aliwe mbalamwezi,
mwanga wa tatu.
aliwe nyota,
Mungu anaweka mianga mitatu duniani. Hatimaye siku ya tano Mungu akaamua kuweka ndege juu ya anga pamoja na samaki majini pamoja na kila kitambaacho kinachoenda duniani Mungu akakiweka ndani ya dunia. Mungu akasemaje?
awaje ndege, awaje samaki,
Ndiyo.
awaje nyoka,
Siku ya sita Mungu akaanza kuwaumba wanyama kwanza, akawaweka wanyama. Mungu akasemaje?
awaje wanyama.
Lakini kwenye siku ya sita mwanadamu aliumbwa, ikawa ni tofauti kidogo. Kwenye siku ya sita hapo ndipo mwanadamu akaumbwa. Mungu akasema, akusema kwamba sasa na waje. Siku hiyo Mungu akaendelea kufanya kazi yake ya uumbaji. Mungu sasa anaumba. Mwanadamu aliumbwa kwa hali ya ajabu sana, tena alipendelewa. Baada ya hapo Mungu akaamua kutoa ubavu wake, akamuumba bibie, ubavu wa kushoto akamuumba Hawa. Hatimaye aliwaumba. Kumbuka kulikuwa na bustani ya Edeni. Bustani ya Edeni ilikuwepo. Bustani ya Edeni ilikuwepo. Bustani ya Edeni ilikuwepo. Mungu anawachukua wanadamu hawa, anawapeleka bustanini, waende wakaitunze bustani, wakailime pia. Mungu anawaambiaje hawa watu?
Wakabidhi bustani ya Edeni, mwilime na muitunze.
Mungu anawapa majukumu.
Lakini ikatokea siku moja Adamu akiwa na shughuli zake, amesahau kwamba amekabidhiwa bustani wakiwa wawili. Adamu sasa anaendelea na mambo yake. Hapo ndipo akamwacha Eva akiwa anashangaa shangaa bustanini, anayaangalia matunda jinsi yalivyo mazuri, angalia uumbaji wa Mungu jinsi ulivyo. Sasa nyoka akatokea. Nyoka sasa akatokea. Nyoka anakuja akatokea.
Hebu ikate kidogo tena tuone.
Nyoka akafika, inaweza kuwa akubisha hata hodi.
Haijakata bado.
Nyoka sasa akaanza mazungumzo na bibie.
Eti Eva, Be, Mungu amesema msile matunda yote ya bustani? Hapana, ametuambia tule miti yote, lakini tusile mti wa katikati ambao ni wa mema na mabaya. Mungu ni muongo. Alijua kwamba mkila huu mti mtafanana na yeye, mtafumbuliwa macho. Nasema ukweli. Hebu lionje.
Eva anashawishika kuonja na hatimaye likawa tamu. Eva akala lote likaisha. Shetani akaamua kuondoka zake. Eva akaona bebe lingine ampelekee na mme wake ili waende wote wakaonje haya matunda ya bustanini. Sikiliza alivyofika kwa mme wake.
Eva, umekula ile tunda tuliyokatazwa na Mungu tusile. Eva, umekula ile tunda tuliyokatazwa tusile na Mungu la mema na mabaya?
Ndiyo.
Kwa nini?
Nyoka amesema tukila tutakuwa kama Mungu.
Adamu akalichukua, sio kwamba alichukua kwamba na yeye anataka afanane, hapana, kwamba kwa mazuri, ila alilichukua kwa hasira ili angalau na yeye afe pamoja na mke wake, kwa sababu alijua bibie sasa tayari kifo kimeshaingia. Hapo ndipo utukufu wa Mungu ulipotoweka, wakajigundua wako uchi. Watu hawa wanaenda kujificha. Watu hawa sasa wanajificha, watu wanajificha. Mungu sasa ikabidi atembelee bustani. Mungu anapoenda kutembelea bustanini, akaamua waite watoto wake aliowaweka bustanini.
Adam, Adam,
Adamu amejificha, Adamu amejificha.
Adam, uko wapi? Kwa nini?
Niko uchi.
Je, mmekula ile tunda la katikati ambalo niwakataza msile?
Ndiyo, ni huyu mwanamke ulionipa.
Adamu anatoka mafichoni sasa, anakwenda kukutana na Mungu, lakini sasa hawawezi kukutana kwa sababu dhambi tayari imeshaingia. Sasa lazima mwanakondoo atafutwe na achinjwe ili Mungu aweze kuwapatia vazi kwanza, ndipo aweze kuongea naye. Mwanakondoo anatafutwa, Mungu inabidi amchinje mwanakondoo. Mwanakondoo analazwa, mwanakondoo anachinjwa, angalau vazi litolewe. Hawa watu wanakabidhiwa vazi kwanza, wajisitiri uchi wao. Ndipo sasa Mungu anaanza shetani. Mungu sasa anaanza kuwapa adhabu.
Wewe Shetani,
Akaanza na shetani.
kwa kuwa umemdanganya mwanamke kula tunda la katikati, utakuwa uadui na uzao wa mwanamke. Uadui wa mwanamke utakuponda ponda kichwa. Adhabu yako utatembelea tumbo milele na utayameza yote mavumbi ya ardhi.
Shetani amepewa adhabu, inabidi shetani aondoke na adhabu yake. Anaenda kupewa bibie adhabu pia.
Eva, kwa kuwa umegeuka neno langu ukasikiliza la huyo nyoka, adhabu yako utazaa kwa uchungu na tamaa yako itakuwa kwa mume wako.
Bibie amepewa adhabu pia, lakini sasa anapewa Adam pia adhabu.
Adam, kwa kuwa umesikia neno la huyu mwanamke, Kageuka neno langu nilipokuwa nimekuambia. Adhabu yako utakula kwa jasho, bila jasho huwezi kula.
Adamu naye akapewa adhabu. Mungu akaamua kuwaondoa bustanini.
Aondoa kwenye bustani ya Eden.
Kwa hiyo Adamu akashika mkono mke wake, wakaelekea upande wa mashariki kwa sababu wametenda kosa. Malaika wakaambiwa sasa, malaika wanakuja kuilinda bustani. Malaika sasa, Mungu akaweka walinzi malaika ili wailinde bustani ya Edeni. Hao sasa malaika wakaanza kuilinda bustani angalau isivamiwe tena. Mungu ikabidi aache hivyo amalize kazi yake. Lakini katika anguko, japokuwa tulianguka, tumejifunza Mungu bado yuko pamoja nasi hata katika anguko. Na mpango wa wokovu ukaandaliwa, na kweli Yesu alikufa msalabani. Mungu atubariki sana.